Kupitia tu Instagram. Napenda vijana mnapenda nani ushahidi. Kwa nini twende hivyo? Ndo raha mustarehe, raha mustarehe ya kuwa na DC wa Insta. Tunakwenda vitu tunakwenda kwa mpango kazi. Soma hiyo message. Shika, shika isome.
Nimeshikilia mic ile. Okay, sawa.
Sawa isome nimekuwekea.
Mambo vipi? Kwema? Naitwa CB producer wa Refresh kwa niaba ya management ya Wasafi Media.
Rudi hapo, rudi hapo.
Kwa niaba ya management ya Wasafi Media tumekualika kwenye event yetu ya Mahaba Ndindi Ndito kufanyika tarehe 14 mwezi wa pili 2022 pale Mlimani City, Dar es Salaam. Asante na karibu sana. Lakini hajakuja
Ngoja nimalize basi. She, wewe nimekwambia wewe umeniuliza mwaliko wa Instagram. Tumeelewana? Nimekuonyesha mwaliko. Sawa? Sasa huyo mtu ulomtaja akuonyeshe mwaliko alalikwa na Harmonize. Nakupa shilingi hela hii hapa, nakupa shilingi 500,000, naomba nikupe ukae nayo. Akikupa message au mwaliko wa aina yote, hii ni shilingi 500,000 taslim. Naomba ukae nayo.
kana nayo.
Nakupa unakaa nayo hapa. Nataka nikuseme 500,000. Akuonyesha mwaliko aliopewa na Harmonize rasmi kama nilokusomea. Hii ni shilingi 500,000 taslim. Kaa nayo. Akuonyesha usinirudishie. Shika. Bango wa Wasafi Bet unaisha, na kama wakitaka kuongeza nitaongeza. Wakiona huduma yangu nzuri, wakitaka kusaini nitasaini, kwa sababu wanatoa hela. Nitasaini. Sitaki kusema kwa ni mfereji mimi kuomba hela. Yaani nikae nilie niombe. Mwambie ametupiga na kitu kizito. Wewe Mwambino unamjua?
Watu wengi wana kuna kitu waboga na kihisi.
Hata kama wanakisi waendelee kukaa kwenye ukurasa wangu.
Okay, sasa speak about hiyo Diamond kuperform kama vile kama
Sijaona bado.
Diamond.
Sijaona, labda unaambiwa peji gani niingie.
Swali la mimi na mbona ulitaki
Unaambie peji gani niingie? Yaani unaambie peji gani niingie? Niambie.
Swali la mimi
Kufanya na mwenyewe ukakiri kwamba wewe ni chawa, lakini Mheshimiwa Rais juzi kati hapa alikutambua Mwijaku, mwenyewe ukafurahia, na shamra shamra nyingi ukafanya.
Ndio.
Mimi ningependa kukuuliza swali hili hapa, unataka Mheshimiwa Rais akutambue Mwijaku kama nani?
Nimeshatambulika kwanza. Ukisema nataka nitambulike utakuwa unakosea. Nimeshatambulika tayari. Mimi kila mtu anapanga mipango yake katika maisha. Mimi nilipanga mpango wa kwenda kuchukua uspika. Nia na mazumuni yangu nilikuwa hata kwanza CV yangu ifike kwenye top level. Unaposema CV yangu, maana ukiambiwa lete CV mtu anakutambua. We ni nani? We unaishi wapi? Unafanya shughuli gani? Level yako ni ipi? Uwezo wako ni upi? Kwa hiyo nilichokuwa nataka kwanza chama changu cha Mapinduzi, top management au top members wanifahamu Mwijaku. Mimi kila siku najinadi ni mwana CCM, mwanachama, mwana CCM, mwanachama, mwana CCM, mwanachama. Lakini je, ndani ya chama chako wanajua mchango wako? Ndani ya chama chako wanajua tuna nondo, tuna mtu Mwijaku mwenye uwezo 1 2 3 4. Umeshanipata? Kwa hiyo ndio maana nilifanya, muona niliingia kwenye ubunge nikapata kura 0, ni jambo la kawaida. Lakini kwa mtu mwingine angeweza kurudi nyuma.
Mind.
Sio kumind, utamind nani? Yaani ungeweza kurudi nyuma. Kwa hiyo nilipata kura 0, nikasema sawa. Ama sivyo? Lakini baadaye nikaenda kagombea tena uspika. Sawa?
Unapata kura ngapi?
Kule hamna kura. Kule ni uteuzi. Umeona? Kwa hiyo nikachinjwa. Lakini ukanikuta kwenye daraja nimeenda kuzindua daraja jipya ile Tanzanite, nimeenda. Kwa hiyo kuna vitu vijana wengi vinaturudishaga nyuma. Mimi ni mdau ambao napenda maendeleo. Kupata nafasi ya ubalozi kwangu mimi naweza nikasema ni riziki, lakini ni karma. Siku zote tunasema kokote ulipofanya kazi, usitumie jina lako, usitumie umaarufu wako kuwaombaomba kwa watu. Tumia umaarufu wako, position unayokuwa nayo kufanya kazi. Na kazi zipi za kitokea unatakiwa kufanya? Fanya kazi ambazo zitakuletea pesa, lakini zitakusababisha pia ulipe kodi kihalali. Mbali na kulipa kodi, lakini unakuwa unaisaidia Tanzania. Nashukuru kwanza kwa leo kusimikwa kuwa official balozi wa VPT Tanzania. Hawa ni watengenezaji wa mabetri ambayo yanatumia Kwenye magari, yanatumika kwenye magari, boda boda, bajaji. Na hii niloishika hapa ndio VBT original. Hii niloishika hapa VBT original. Naposema VBT original, mimi balozi ndo nakwenda kutambulisha beti ambao ni rasmi. Beti yetu ina tofauti na beti zingine. Tunajua zipo, wapo maharamia, na kitu kikubwa tunachokipiga vita siku zote ni maharamia kujiingiza katika biashara za haramu, biashara ambazo zinafanya wawekezaji wanashindwa kuingia Tanzania, wanashindwa kuwekeza kwa sababu ya watu wachache maharamia. Ndio maana hawa wakaamua kunisimika kwa sababu mimi mzalendo, na wakanielewesha kutambua beti original. Utofauti na beti nyingine zote ambazo zina logo ya VBT kama hii hapa. Hii ni fake. Hapa leo nimejaribu kuja na OG na fake. Kwa nini nimekuja na original na fake? Kwa sababu tuweze kutofautisha kati ya kitu chenyewe na kitu sio. Hii original unaiona hata logo yake kwanza ni ndogo. Hii ni kwa sababu nafikiri kwa bodaboda bajaji ni ndogo. Ukiangalia hapa juu ina logo na rangi nyekundu, lakini ukiangalia terminal zake zimekaa ya pembe nne, na ukija chini hapa zina code, alafu ukija barcode unasema, alafu ukija kone box yake umeona juu ina kinyota hichi hapa hichi. Umeona BVT juu kuna kinyota hichi. Huu ndio utofauti wa beti yetu OG na beti feki. Sasa beti feki ambao hawa ni maharamia na tayari tumeshawachukulia sheria, tumeshawakamata na nina hakika kupitia hii press vyombo husika vitachukua sheria, sheria itafuata mkondo wake. Na hili mimi nitalifuatilia kupitia mimi mguu kwa mguu, nijue hawa walio supply hizi bidhaa wamefikia wapi na hatima yao iko wapi. Nikiona kuna ujanja ujanja, na mnafahamu mimi nipo karibu na nani hilo halina ubishi. Kwa hiyo nikiona kuna ujanja ujanja nitajua nitafikisha wapi. Kwa hiyo hawa nitataka kwanza washughulikiwe, wameweza kutengeneza na kuiba quality na standard ya VBT, kisha wao wakatengeneza fake wakafyatua. Kwa hiyo kazi moja ya balozi kwanza kuhakikisha bidhaa fake zinateketezwa na zinakomeshwa kabisa Tanzania, wakatafute mapori au nchi za kwenda kufanya biashara haramu kama hizi. Lakini kwa sisi hapa Tanzania tutaendelea kusimama na brand OG, ambao brand zinaita tija kwa Watanzania, zinaita tija kwa wazalendo ambao wanapenda kuwekeza hapa Tanzania, VBT. Na leo hapa mimi ni official brand ambassador mzalendo wa kweli kuhakikisha kuwa kila kitu kinakwenda kwenye msimamo kama tulivyopanga. La pili zaidi, tumeona vijana wengi sasa hivi wanajishughulisha na shughuli mbalimbali. Vijana wengi wamewekeza kwenye bajaji, vijana wengi wamewekeza kwenye bodaboda. Kwa hiyo hawa vijana tayari wamejiajiri. Kama vijana wamejiajiri, wanatakiwa kusaidiwa kufikia malengo yao. Lakini ukiona mtu anajitokeza ambaye hana mapenzi ya kweli na taifa hili, anakuja na bidhaa feki, basi huyu lazima achukuliwe hatua. Umeona? Anatakiwa hatua mapema iwezekanavyo. Lakini la pili zaidi ni kuahidi Bwana Msangi, mkurugenzi, kaimu mkurugenzi, umechagua mtu sahihi. Mimi ni kipenzi cha Watanzania. Mimi ni kipenzi cha Watanzania na umefika kwenye mkono sahihi. Lakini mbali na hili, nitaomba pia hawa wanahabari hao tuwe tunawatumia mara kwa mara kufikisha habari ambayo tunapoona kitu kimefanyika tofauti au vitu vimeibuka tofauti, basi hawa ni watu wa kwanza kupewa hizi habari, kwa sababu hata yule ambaye anatengeneza bidhaa feki au haramu, basi anakuwa muoga kuendelea kuzitoa hizi bidhaa. Hilo nakuomba sana. Lakini la pili, mimi niwaambie ndugu zangu wanahabari, kokote utakaponiona, kama una ndugu yako anamiliki au amepewa dhamana ya kichombo cha moto na ana shida ya beti, kokote utakaponiona mimi kwenye gari yangu nitakuwa nazo. Kwa hiyo nitawapeni mpango kazi kupitia kurasa zangu, namna gani tunaingia on ground, namna gani nitapatikana na namna gani beti zitapatikana. Sasa hivi tuna mzigo wa kutosha, watu wa mikoani wamekuwa wakiziulizia sana, japo wakawa wengine wanahadaiwa, lakini niwaambie tu VBT imejua kabisa kama kuna beti feki na zimeshachukulia kazi, na sasa hivi tunakuja kusambaza betri original Tanzania nzima. La pili, kupitia VBT, kwa sababu mimi ni kuombe mkurugenzi, na kwa ridhaa yako na afisa masoko hapa, kwa ridhaa yenu, tunajua nyinyi mmemlenga yule kijana ambaye anamiliki bodaboda, kijana anayemiliki bajaji, kijana wa hali fulani ambaye anajitafuta kutoka. Jana kulikuwa na msanii mkubwa sana hapa Tanzania, Konde Gang, ametangaza kuja na festival yake ambayo itafanyika siku 3 mfululizo Tabata shule. Nafikiri tungeangalia opportunity kwa sababu wanaohudhuria ile shughuli wengi wanatumia bodaboda na bajaji. Wanatumia bodaboda na bajaji. Kwa hiyo kama utatazama utaona namna basi sisi tukapata fursa tukaweka endorsement pale.
Kwenye tamasha hili basi inaweza ikaleta tija hasa kuwafikia wale walaji wetu na watumiaji wetu wa bidhaa zetu. Watu pale waje kutofautisha. Kikubwa nataka kutofautishe kati ya OG na feki. Niliomba feki kwa sababu najua wameangalia vitu gani ili kuja kushabihisha na vitu OG. Kwa hilo naomba ulichukue uende nalo, ukiona linapendeza basi tuchukue tuweze kuingia nao wale ubia kwenye hiyo tamasha lao la tarehe 5 mwezi wa 3, basi na sisi tukapata opportunity ya kuweza kuitangaza VBT OG Motorcycle Battery. Nafikiri itakuwa opportunity nzuri kwa sababu mimi ni balozi, alafu mimi ni mdau wa mziki mzuri, mimi ni mdau kwa sababu sijawahi kukaa kwenye upande uliofeli. Kwa hiyo nafikiri kwa upande huu tunaweza tukafanya namna tukafanikiwa. VBT, haya ndio mabetri bora, na wakumbusha tena, mabetri bora muda wote, kokote mtakapofika, waandishi mtakapoona na mtakapogundua kuna bidhaa feki. Hii nataka niwape ofa waandishi sasa, mshindwe wenyewe. Mtakapogundua, mtakapokutana na bidhaa feki, ukaipiga picha, ukachukua location, ukanitumia mimi, una zawadi ya kiasi cha shilingi 500,000 kutoka kwangu, na taarifa zako zinakuwa za siri. Utakapogundua bidhaa feki hii, utakapoiona dukani kokote au sehemu yote, au mtu kazinunua nazo, atatuambia kazinunua, mimi nitakupa shilingi 500,000, lakini pia nitalinda taarifa yako, hamna mtu atakayejua. Lakini ukimwona mtu kanunua bidhaa OG, ukakutana naye wewe, baada ya kuchunguza kuona OG, usisite pia kumpongeza, ukapiga naye selfie, ukaambia Mwijaku, nimekutana na Mtanzania mzalendo amenunua VBT OG na picha yake hii. Basi you never know, unaweza kupokea zawadi yote. Naweza nikakupa uwakala, naweza nikakupa agency, naweza nikakupa opportunity. Nyinyi wote mnatafuta opportunity za kutangaza matangazo kwa kupitia TV zenu. Uongo kweli? Ukinifanyia hicho, kwa nini mimi nisikupe tenda ya matangazo kwako? Kwa sababu umetambua kitu OG.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.